Nilivyokuambia, kitu chochote ambacho kinatakiwa kiwe na mwendelezo kinatakiwa kijimultiply, kizaliwe. Na hiyo ndio kanuni ambayo Mungu ameweka kupata maongezeko. Mungu alikuwa exactly.
Uzao na maongezeko.
Mungu alikuwa na mtoto mmoja tu, mwanae wa pekee.
Okay.
Alivyokuwa anawataka wana wengi, ilibidi afanye nini? Amtoe yule mwana mmoja, ili kupitia ile sadaka ya mtoto wake mmoja ndo tumezaliwa wana wengi.
Amtoe wengi
Sasa hiyo principle haikum neglect Mungu asi practice. Sasa yeye mwenyewe kai practice. Who are you? Ili wewe uweze kuwa na muendelezo, hauwezi ukaepuka namna ya kugive. Uwe mtumishi wa Mungu, uwe mfanyabiashara, umeajiriwa serikalini, popote pale. Hiyo ni kanuni ambayo Mungu ameiweka. Kama ukitoa utapokea. Utapokea kwa kipimo cha kujaziwa, kushindiliwa, kusukasukwa mpaka kumwagika.
kusukwa mpaka kumwagika
Exact. Hauwezi ukatoa mbegu moja ukapata hiyo hiyo mbegu moja, no. Mungu ata coordinate vitu. Mungu kuna namna anaweza akafanya vitu vikatosha, vikazaa, vikajiendeleza. Wewe wale wazungu makampuni makubwa wana maorganization yao ya kutoa misaada. Ile ni principle wanaipractice.
ya ufalme wa Mungu,
Shangaa, exactly. Ile ni principle, ndio maana Yesu alisema wana wa dunia hii wana akili kuliko watoto wa Mungu. Kwamba au mashirika makubwa huko duniani tunaona wana ma organization ya kutoa misaada, sijui kwa yatima, sijui kutoa kwa watu wa kategori fulani, kuendeleza vitu mbalimbali.
kuendeleza vitu sehemu mbalimbali.
Wale wanatoa, wanajua hamna namna ambayo unaweza kuongezeka bila kutengeneza space ya Mungu kukufanya nini? Kukujazia.
Kwa hiyo huenda wanatumia kanuni hizi hizi za ufalme ambao wana wa Mungu tunaziona hazifai au tunaona hazina msaada, na wengine tunasema ni utapeli, tunatapeliwa.
Mtape. Exactly.
Yes, lakini watu wengine wana uwezo wa kuzifanya na zikawapa matunda
Kabisa. Kwanza naweza nikasema kwamba wote, awe ni mganga, awe ni nani, wote wana practice principle za kwenye ufalme wetu ambazo sisi tunaziona hazifai.
ya ufalme wa Mungu.
Mchawi hamna kitu kikubwa chochote anachokifanya. Anachokifanya tu ni kutamkia maneno mabaya, asifanikiwe, awe hivi, awe hivi. Na ukiambiwa amka asubuhi, amuru siku yako, anasema hizi principle hapana za kilokole. Umeona?
Ulokole mwingi sana.
Ehe. Lakini wenzetu wamejua kuzidaka na wanazitumia. Japokuwa za kwao zinakuwa powered na nguvu za giza. Za kwetu tukizi practice, Roho Mtakatifu anazipower, zinakuwa zinazaa matunda. Hatufanyi hizi principle, tumewaachia wengine wazi practice na zinawapa matokeo. Kama zingekuwa ni za uongo, hata wao wazungu ambao wanatuletea sisi misaada, sio kama wanatupenda sana.
Yeah.
Wanajua giving is receiving. Ndio maana wana wenyewe wanafanya nini?
It's a prince.
What is the principle wanakuwa wanatoa.
Mwana wa Mungu, naamini kwamba siku ya leo kuna mambo mengi sana pamoja na majibu ya maswali mengi sana ambayo Roho Mtakatifu ametujibu kutoka katika meza za Kijiweni na Roho Mtakatifu. Umezungumzia vizuri kwa nini tunatoa, kwamba tunatoa tusimtizame yule tunayempatia mchungaji ama mtu yoyote ambaye amesimama mbele yetu kwa ajili ya kupokea, kumwakilisha Mungu katika kupokea. Lakini swali limeibuka kidogo ndani yangu kwamba ni kwa mchungaji tu ndo kuna Mungu, tunampatia mchungaji, au Mungu yupo kwa wachungaji tu tunapowapatia, au nafasi gani ambayo mchungaji anayo katika utoaji?
Asante. Sio kama mchungaji tu ndo wana Mungu, hapana. Ila ni watu ambao Mungu amewachagua rasmi, amewaweka wakfu kwa ajili ya kazi ya kupokea hayo matoleo. Chukulia mfano unaenda benki.
Ndio.
Benki kuna wafanyakazi wengi, lakini sio kila mfanyakazi anahusika katika kupokea hela zako.
Fedha, yes.
Exactly. Kama unataka kuweka hela unaenda kwa bank tellers, au ndo wamewekwa rasmi kwa ajili ya kazi hiyo hapo.
Kwa ajili ya kupokea.
Ehe. Na kwenye ufalme wa Mungu hivyo hivyo, watumishi wa Mungu ni njia rasmi ambayo Mungu ameichagua kama point of contact ya kuja kupokea zile sadaka. Japokuwa unaweza matoleo yote ambayo yanahusiana na kanisani wanaopokea ni watumishi wa Mungu, ila sio kama wao pekee yao ndo wana Mungu, hapana.
Ndio.
Kwenye ufalme wa Mungu unaweza ukatoa kwa watumishi au uko kanisani, unaweza ukatoa kwa wazazi wako, unaweza ukatoa kwa maskini, unaweza ukatoa kwa yatima. Hizo zote ni nafasi tofauti tofauti ambazo Mungu amekupa utoe point of contact exactly.
Kwa ajili ya kutoa.
Lakini kuna yale matoleo ambayo yanatakiwa yatolewe kanisani kama fungu la 10, sadaka sijui za Jumapili. Watumishi wa Mungu ndio mfumo rasmi ambao Mungu ameweka kama point of contact ya kupokea hayo matoleo yako.
Naam. Na pia umegusia swala zuri kabisa la kanuni katika maelezo yako yaliyopita.
Kwamba utoaji ndani ya ufalme wa Mungu ni kanuni. Lakini ukitizama muktadha wa neno kanuni, kanuni inaweza ikawa ni mfululizo wa mambo ambayo unafanya kufikia jambo fulani. Kwa mfano, kuna kanuni za kufanikiwa, kanuni za ufanyaji bora wa biashara.
Yes.
Lakini pia kanuni inaweza ikatumika kama utamaduni ambao uko mahali fulani na unatakiwa kufuatwa ili maisha au mambo ya hiyo eneo yaende. Sasa katika ufalme wa Mungu, kanuni ina nafasi gani? Au nafasi ya kanuni iko katika muktadha upi? Kwamba tunatakiwa kutoa, kutoa, kutoa ili itujenge tuwe watoaji bora, au tunatoa kwa sababu ni mtindo wa maisha au ni utamaduni ndani ya ufalme wa Mungu? Ni katika muktadha gani unazungumzia neno kanuni?
Kanuni ni katika ufalme wa Mungu.
Ndio.
Hizo kanuni ameziweka ili zitutengenezee tabia ambao kwa kiujumla ndio asili yetu. Mtoto mdogo anavyozaliwa, mfano nilivyokuwa mdogo nakumbuka mpaka leo jinsi mamangu alivyokuwa ananiamsha na kuniambia ukiamka lazima upige mswaki. Lazima.
Ndio.
Maisha yakaendelea, akaanza kunitengenezea tena kanuni mpya, lazima uoge. Maisha yakaendelea, ukiamka ukishapiga mswaki na kuoga, tafuta kazi yoyote hapa nyumbani ufanye.
Fanya. Yes.
Usiamke tu ukaondoka ukaenda kwenye shughuli zako.
Yeah.
Sasa mpaka ikiendelea nikashangaa nilipokuwa mdogo naweza nikalala muda wote naopenda kuamka. Kuna mahali nafika tena mamangu akawa ananiletea kanuni mpya ya ukiamka asubuhi tafuta tu shughuli yoyote ufanye, huwezi tu kuamka asubuhi na kuondoka.
Yeah.
Mara nikashangaa tena kanuni mpya inaongezeka kwenye maisha yangu kwamba kuna muda specific wa kuamka, usitaki tu kuamka muda wote unaojisikia. Baada ya miaka yote hiyo nimekuwa mtu, yani kwamba zile kanuni ambazo nilikuwa natengenezwa na wazazi wangu zimekuwa ndo asili yangu. Hivyo hivyo kwenye ufalme wa Mungu, zile kanuni ambazo Mungu anatuwekea zile kanuni zitutengenezee tabia ambayo kiuhalisia inakuwa ni ndo nature yetu.
Ndio.
Ukishazaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili ni kitendo tu kinatokea ndani ya sekunde, lakini kila siku unakuwa una renew your mind ili kufanana na asili yako. Unapozaliwa mara ya pili, inaweza kuwa umezaliwa leo lakini bado kuna vile vitabia tabia vya duniani bado unavyo. Sasa zile kanuni ambazo Mungu ameziweka katika ufalme wake kama utoaji na nyingine nyingi zinakurejesha wewe katika asili yako ya awali.
Asante sana mwana wa Mungu. Lakini umegusia pia, umegusia kwamba katika swala la utoaji tunatoa katika maeneo tofauti tofauti, sio kwa mchungaji tu, kwa sababu wengi tunadhani tunaweza tukatoa tu kwa mchungaji. Nikasema kwamba inategemeana na mahali ambapo Roho Mtakatifu anaweza akawa amekuelekeza kutoa, aidha kwa maskini au kwa yatima. Japo nimepata mgogoro nafsia kidogo kwamba katika Biblia inatuambia kwamba Kristo Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Lakini pia kutoka katika Yohana 14:18 inasema kwamba sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa muktadha huo hakuna tena maskini ndani ya ufalme wa Mungu, wala hakuna yatima kwa sababu Mungu ni baba. Au unazungumziaje ili swala la kwamba Mungu anaweza kukuagiza kwa yatima au akakuagiza kwa maskini? Kwa muktadha huo imekaaje mwana wa Mungu?
Yeah. Inabidi uwe mwangalifu sana kwenye kutoa. Sio kila sadaka inapelekwa kwa yatima au kwa maskini. Maana kuna mtu nilimsikiaga anapeleka fungu lake la 10 kwa yatima. Umeona? Pale mwanzo nilisema kuna sadaka za kupeleka kanisani na kuna sadaka katika ufalme wa Mungu za kupelekwa kwa yatima. Kwa kusema kwamba watu ambao hawana baba wala mama physically. Mungu ndio baba yetu sisi wote. Lakini hapa duniani kuna watu ambao Mungu amewapa majukumu ya kututunza. Mimi nilivyozaliwa kuna Mungu aliwaamini watu wawili, babangu na mamangu, kwamba Mungu kuna vipato anapitisha kwa wazazi wangu vinanifikia mpaka mimi kuwatunza. Hapa duniani kuna watu wazazi wao hawapo. Hakuna mtu ambaye yuko directly responsible kuwafanya nini? Kuwatunza. Sasa Mungu anawatumia watoto wake wengine kuwafikia wale watu. Yesu alivyosema kwamba sitoacha nyinyi yatima, alikuwa anaongea na sisi au na wale mitume wake ambao alikuwa anawaacha kama spiritual father wao. Anaondoka anarudi kwa baba yake. Akamwambia msisikitike, sitowaacha, sijui Roho Mtakatifu atakuja nini na nini. Alikuwa anamaanisha kwamba yule mtu au ile coverage, yani mtu ambaye angekuja kucover ile nafasi ya Yesu kama spiritual father wao anaondoka, wasijisikie vibaya kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja. Lakini tukianza tu duniani hapa kawaida, kuna watu hawana baba, hawana mama.
Naam.
Mungu ndo kama baba yao halisi, anawajibika moja kwa moja kuwatunza. Sasa Sasa Mungu hawezi kushuka mbinguni kutokee radi baragumu eti anakuja kumtunza yatima mmoja, ila kama alivyosema pale awali kwamba Mungu analo jeshi la watu wengi ambao anaweza akawatumia kuwafikia yatima, kwamba baba na mama yako wamekufa, sio mapenzi ya Mungu, lakini ikitokea God got your back. Bado ana watu ambao utasoma, utakula, utaishi na kusudi lake alifanya nini, haliwezi kuishia katikati. Kwa mfano, Musa alivyotupwa kwenye mto, maisha yake yakufika mwisho na kusudi la Mungu alikufika mwisho. Kuna namna tu Mungu alimuinua mtu wa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kukaa na Musa. Na ukiangalia maskini, si wote ndani ya Kristo ni kweli ni matajiri. Sasa ili uweze kuextract huo utajiri wako, viwango vya ufahamu vinatofautiana. Ili uweze kuextract vitu vyote ambavyo Yesu alikufa ili sisi tuwe hapo katikati, kunatakiwa kuwa kuna elimu au kuna knowledge ambayo unatakiwa uwe nayo. Unaweza kweli ukajua mimi sio tajiri, lakini kiuhalisia bado haujatembea kwenye hiyo experience. Sasa kama hautembei kwenye hiyo experience, does it mean kwamba Mungu amekuacha? Bado Mungu kuna namna anataka kukufikia, akutunze katika kipindi hicho ambacho bado unaendelea kujifunza. Kuna kipindi ambacho nilikuwa natamani kujua kama kweli tunaambiwa tumfuate Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, tunamtakiwa tumtazame yeye. Yesu alikuwa anatoa sadaka wapi? Nikaanza kupata mahangaiko moyoni kwangu. Yesu alikuwa anatoa sadaka wapi? Baada ya kuanza kusoma Luka, Marko, Yohana, Mathayo, Luka, Marko, kuna vitu nikaanza kuviona. Yesu alikuwa anatoa sadaka zake nyingi kwa maskini. Na mhasibu wake sijui anaitwa Yuda Iskarioti. Mimi nilidhania, utashangaa kuna sentensi alidhani kwamba Yesu anataka kumpa maelekezo ya kutoa sadaka kwa maskini. Kumbe ilikuwa ni desturi yake. Maskini sio maskini wa roho. Maskini ambaye ni mtu katika kipindi hicho ana uhitaji, ana mahitaji. Mungu hawezi kukuangalia kwamba mimi sitokuprovidea mahitaji yako mpaka ujifunze kanuni zangu zote. Tungeishije sasa jamani? Sasa hapo katikati kuna divine intervention ambayo Mungu huwa anaifanya kuwafikia wale watu ambao wana mahitaji kwa kipindi hicho. Mungu anatutumia kufanya nini? Kuwafikia.
Lakini mwana wa Mungu umesema wazi kabisa kwamba kwa wale ambao wazazi wa kimwili hawapo, Mungu kwao ni baba halisi, baba anakuwa halisi kwao. Kwa ambao wazazi wa kimwili wapo, ina maana Mungu sio halisi baba kwao.
Mungu ndo baba yetu halisi. Ila duniani kuna watu ambao Mungu anawaasign duties za kuwa wazazi wetu. Sasa kama physical parents hapa duniani hawapo, haimaanishi kwamba baba yetu wa asili ambaye ni Mungu hayupo. Sasa kama babako na mamako hawapo, Mungu bado yuko pamoja na wewe. Ndio maana alisema hata kama baba na mama yako wakikuacha, mimi sifanye nini? Sitokuacha. Hapo alikuwa anaongea na yatima, watu ambao physically wana irresponsible fathers au mothers. Kuna watoto wana baba na mama physically wapo haila hawawajibiki chochote na wale watoto. Sasa Mungu anaingilia kati. Anaingiliaje kati? Atainua watu wake ambao atawatumia kuendeleza mpango wake katika maisha yako. Na ukiweza kumwamini Mungu kama babako, utakula. Yatima yoyote ambaye anaangalia kipindi hichi, naomba nikutie moyo. Kama wazazi wako hawako duniani, kama wazazi wako hawawajibiki na maisha yako, usivunjike moyo, kwa sababu hao sio baba yako au wazazi wako wa ukweli, au ni umekutana nao duniani na Mungu tu amependa upite katika mikono yao. Baba yako halisi ni Mungu, na yeye kama baba yuko responsible vibaya sana na maisha yako. Hautopungukiwa na kitu, hautoacha kula, hautoacha kuvaa. Maisha lazima yafanye nini? Maisha yako lazima yaendelee, kwa sababu huku duniani Mungu anao watu wengi ambao anaweza kuwatumia kufikia mahitaji yako.
Amina sana mwana wa Mungu Irimina Laurent.
Asante.
Nadhani mpaka hapo wana wa Mungu tutakuwa tumeelewa sana mkanganyiko uliokuwepo hapo. Umependeza sana.
Asante.
Umependeza sana, naona Ageless Trends imekung'arisha.
Asante.
Japo vidoleni sijaona chochote, sijajua kama mkurugenzi tayari mambo yameshakaa vizuri.
Yeah, God makes everything beautiful at his time.
Wow. Okay, mwanzo kabisa ulikuwa umetujuza kwamba wewe ni mfanyabiashara, lakini pia upo katika huduma ya kuwafariji na kuwatia moyo wana wa Mungu. Tumezungumza mengi sana katika upande wa biashara. Labda tusikilize kidogo katika upande mzima wa huduma ya kufariji na kuwafariji wana wa Mungu. Labda ulipokeaje hii huduma ukajua kwamba Mimi Mungu amenipatia huduma ya kufariji na kuwatia moyo wana wa Mungu.
The spirit of life is moving in this place.
Asante. Kwa kweli.
The spirit of the Father is moving in this place. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of shalom, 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 an overflow.